Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapokwenda kuanza somo letu,
As we begin our teachings,
tutakwenda kuanzia pale ambapo tuliachilia kipindi cha kwanza.
we are going to begin from where we left in the first session.
Na kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu,
And because we are the servants of God,
ni vizuri tuanzie hapo kwa sababu tayari tulikuwa tunauelewa tulikotoka.
it's good to start from there because we believe where we came from.
Amina.
Amen.
Wangapi wanajisikia uhuru katika Roho Mtakatifu?
How many are feeling to be free in the presence of the Holy Spirit?
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Ndiyo.
Yes.
Tutaangalia kitabu cha Mwanzo,
We are going to read from the book of Genesis.
Mwanzo sura ya 28.
Genesis chapter 28.
Tunakumbuka wazi Mungu alifanya agano na Ibrahim.
We remember that God made a covenant with Abraham,
Mungu alifanya agano pia na mtoto wake Isaka.
and God also made a covenant with Isaac, his son.
Tunaona pia Mungu anaenda kufanya agano pamoja na Yakobo.
And we also see God making a covenant with Jacob.
Ni mambo yapi ambayo Mungu aliyaruhusu kwao na wakawa wanayafuatilia, hatimaye akawa Mungu anasema yeye ni Mungu wa Yakobo?
What are some of these things that God agreed with them and they followed them up until God was called the God of Jacob?
Kabla Mungu hajajiita kwamba yeye ni Mungu wa Yakobo, kuna mambo alitembea na Yakobo alikuwa anapaswa ayafikie, ndiposa Mungu aje ajithibitishe kama yeye ni mmoja wa Mungu wa Yakobo.
Before God was called the God of Jacob, it means there are some things that God had spoken to Jacob of which he was supposed to accomplish, so that after accomplishing them, he could be called the God of Jacob.
Na ndio maana itatusaidia sana na sisi kama watumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuita.
And this one is going to help us as servants of God who have been called of him.
Haijalishi mwanzo wako umeanza kiasi gani,
It doesn't matter how your beginning seems to be.
na wote tunajua kila mwanadamu ana mwanzo wake.
And we know all human beings have got their beginnings.
Iwe ni mwanzo wa kuzaliwa, tuna mwanzo wetu wa kuzaliwa, tunakuwa watoto wachanga, hatimaye tunakuwa vijana, hatimaye tunakuwa watu wazima.
We have our beginning, especially when we were born. We were born, we became young children, and then after that we grew up.
Na kila step ya kuzaliwa na kukua kuna hatua mbalimbali ambayo tunapitia kimaisha.
And in every step of growth, there are some challenges which we go through in life.
Kuna wakati ambao wahusika wakubwa ni wazazi wetu.
And there are some times that our parents are involved in our lives a lot.
Tangu siku ya kwanza kuzaliwa,
From the beginning when you were born,
mzazi anatakiwa awe karibu na asifanye kazi nyingine yoyote zaidi ya miezi 3 akiwa yuko ndani ya nyumba, hawezi kutoka.
your parent has to take care of you, especially for the very few months after you are born. He doesn't have to do any other duties.
Si kwa sababu hawezi kwenda anakotaka kwenda,
Not because he cannot do any other work,
lakini kwa sababu amepata mtoto,
but because he has a newborn babe.
na haya matunda ya mtoto hatakiwa akae naye mbali.
And he's not supposed to stay away from the newborn child.
Yule mtoto anatakiwa alelewe kwa karibu, maana msaada wote 100% unamtegemea mzazi wake.
That child needs to be taken care a lot because he or she depends a lot on the parent.
Lakini unakuja kugundua baadaye ukiwa mtu mzima kidogo,
But I've realized that after we grew up,
wazazi wanaanza kukuacha, lakini kwa hatua fulani.
our parents started leaving us to do some things.
Unaweza ukaachwa ukaenda shule ukarudi mwenyewe,
They can allow you to go to school and you come back alone.
lakini wakati mwingine kabla hujaachwa mwenyewe unakuwa na mtu wa kukuleta na kurudisha.
But before that, when you are young, they had to give you an assistant who will lead you to school and bring you back.
Baadaye unaanza mazoezi ya kwenda na kurudi mwenyewe.
And after that, you get used to going to school alone and coming back alone.
Maisha yataenda mpaka nafika mahali,
And life continues until you get to a point.
utafika mahali ambapo unakwenda ama boarding ama unakwenda shule ya mbali, unaachana na wazazi.
You go to a boarding school or you go in a school which is far away from home, and therefore you have to leave your parents.
Na wazazi wanaona ni sawa kabisa.
And parents also accept that situation.
Kwa nini hawapati shida kama ilivyokuwa mwanzo?
How comes they don't have a problem with you as it was from the very beginning?
Kwa nini hawapati shida wakati ule ambapo hata mama akilala akijua na katoto ka siku mbili tatu, hata mkono hawezi kumwegemesha, maana akimwegemesha mtoto hivi anaweza akakuta kamekufa
How comes they are not so much careful as the time that you were born and you were very young, that your mom had to take care not even to lean on you with your hand or to lean on you with her hands?
kwa sababu ya uchanga wake.
It is because of the childishness that is there.
Ndivyo ilivyo kwa wito wa watumishi wa Mungu.
This is the same case with the calling of the servants of God.
Ndivyo ilivyo kwa Yakobo alivyoanza.
This is the same case with Jacob as he started the ministry.
Amina.
Amen.
Huduma yoyote inaweza kaanza changa ambayo inahitaji kuangaliwa kwa karibu, ama na kiongozi wako aliyekuteua ama aliyekuwekea mikono ama ambaye ndio amekufungulia tawi ama ambaye ndio unaanza kazi. Kila kitu kinaanzaga na uchanga wake.
Everything always begins with its youthfulness. And therefore, when you begin your ministry, you have to have an overseer who is looking over your work, who is overseeing your work.
Kinachotakiwa, tuna baba yetu, mzazi wetu, mama yetu ambao natakiwa kutwa akuatamie, ambao ni Roho Mtakatifu.
In other words, we need our helper, who is the Holy Spirit, who needs to be with you and cover you all the days.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tunapokuwa na wito tunaelewa.
That's why when we have been called of God, we have to understand.
Kila mtu anaelewa jinsi Mungu alivyomuita.
Everyone understands how God called him.
Unaweza ukakumbuka siku hizo za nyuma,
You can remember those days, the early days.
jinsi ambavyo watu wengi walikuwa hawakujui, lakini ulijua Mungu amekuitia nini.
The way many people never knew you, but you knew what God has called you to do.
Kutwa umekuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu.
Every day you have been having a good relationship with the Holy Spirit.
Kila wakati ulikuwa unaogopa hata kumkosea.
And every day you are careful not to do anything wrong.
Na wengine walikuwa wanaogopa zaidi, hata wakiongea na watu kidogo wanarudi kuangalia kama ile kitu ipo au haipo. Anapoomba kidogo nasikia inalia tara tara, anasua basi iko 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 vizuri.
And every year, some of us, we were very careful, especially when you go talking to people, you are very careful to make sure that the Spirit of God is still there within you.
Si tunakumbuka watumishi wa Mungu.
We can remember those days, servants of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ndivyo ambavyo inaenda hatua kwa hatua,
But as you continue step by step,
hatimaye utumishi wako unaanza kueleweka,
your ministry now starts spreading around,
ama watu wanaanza kujua kwamba una kitu fulani.
and people start understanding what you have.
Aidha unaweza ukaanzisha huduma ikajulikana kuna huduma mahali fulani,
You can start a ministry and people start knowing that there is a ministry somewhere.
lakini haijalishi uchanga wake ama kukua kwake. Kinachojalisha hapo Mungu anachotaka zaidi ni kuatamia kukaa na Mungu.
But it doesn't matter how long your ministry has taken. What matters a lot is the presence of God in your ministry.
Haleluya.
Amen.
Ndiko tunapokwenda kuanza pale.
That's where we are beginning from.
Tuko tayari?
Are you ready?
Uko na amani?
Are you at peace?
Uko na furaha?
Are you happy?
Asante, Mungu akubariki.
Thank you. God bless you.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28.
Genesis chapter 28.
Tutaangalia ule mstari wa 20 na mstari wa 10, samahani,
We are reading from verse 10.
kwa kufupisha.
In short,
Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
the Bible says Jacob left Beersheba and set out for Haran.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
When he reached a certain place, he stopped for the night because the sun had set.
Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Taking one of the stones there, he put it under his head and lay down to sleep.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
He had a dream in which he saw a stairway resting on the earth with its top reaching to heaven, and the angels of God were ascending and descending on it.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo ninakupa wewe na uzao wako.
There above it stood the Lord And said, I am the Lord, the God of your father Abraham, and the God of Isaac. I will give you and your descendants the land on which you are lying on.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Your descendants will be like the dust of the earth, and you will spread out to the west and to the east, to the north and to the south. All the peoples on the earth will be blessed through you and your offspring and your offspring.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakakufanyia hayo niliyokuambia.
I am with you and will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you.
Hayo ni mambo ambayo Mungu alikutana nayo.
Those are the words that God spoke
Alikutana na Yakobo.
when God met Jacob.
Na Yakobo ndio alikutana na mambo hayo kutoka kwa Mungu.
And Jacob met these things when all had these things from God.
Aliyaona katika roho.
He saw them in the spiritual.
Kwa sababu hatuoni, tunaona kwa roho.
Because we don't see with our normal eyes, we see with the spiritual eyes.
Sasa baada ya kuona kwa roho
After seeing in the spirit, in his dreams,
kwenye ndoto zake, tunataka kuangalia aliitikiaje Yakobo.
we want to see what was the reaction of Jacob.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuona Yakobo aliitikieje au alinyamaza tu.
We want to see whether Jacob just kept quiet or he had some reactions.
Ule mstari wa 16 unaendelea unasema,
Verse 16, the Bible continues.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
When Jacob awoke from his sleep, he thought, surely the Lord is in this place, and I was not aware of it.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ni lango la mbinguni.
He was afraid and he said, how awesome is this place? This is none other than the house of God. This is the gate of heaven.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na akamimina mafuta juu yake.
Early the next morning, Jacob took the stone he had placed under his head and set it up a pillar and poured oil on it, on top of it.
Akaita jina la mahali pale Betheli,
He called that place Bethel,
lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
though the city used to be called Luz.
Yakobo akaweka nadhiri akasema,
Then Jacob made a vow, saying,
Mungu ukiwa pamoja nami, ukinilinda katika njia niendeayo,
if God will be with me and will watch over me on this journey,
na kunipa chakula nile na nguo nivae,
and you will give me food to eat and clothes to wear,
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
so that I return safely to my father's household,
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
then the Lord will be my God,
na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu,
and this stone that I have set up as a pillar will be God's house.
na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
And of all that you give me, I will give you a tenth of it.
Tunaona mwitikio wa Yakobo baada ya Mungu kusema naye.
We see how Jacob responded after God spoke to him.
Yakobo wakati ametulia,
Jacob, when he had settled down, God came to him.
Mungu alimjilia. Mungu akajitambulisha kwanza yeye ni nani.
And God acknowledged himself whom he was.
Akajitambulisha yeye ni Mungu wa Ibrahimu.
He said he's the God of Abraham.
Kwa sababu Yakobo alikuwa anaelewa Mungu alitembeaje na Ibrahimu.
Because Jacob had understood how God had walked with Abraham.
Akajitambulisha pia ni Mungu wa Isaka,
He also said that he's the God of Isaac.
ambaye Isaka ni baba yake.
And Isaac was his father.
Lakini kabla hajajitambulisha yeye kuwa ni wa Yakobo,
But before he had told him that he's the God of Jacob,
kuna vitu Mungu alikuwa anaviangalia kwa Yakobo.
there are some things that God was looking onto Jacob.
Napotaka kusema ni hili.
What I want to say is this.
Kumbuka Yakobo
Remember Jacob
alikuwa ni mtumishi aliyekusudiwa kuinuliwa na Mungu kutoka Tumboni mwa mama yake.
He was the servant whom God had purposed to lift him up even before he was born.
Ndio maana wakati mama akiwa mjamzito aliona mataifa mawili yanashindana.
That's why the mother, before she gave birth to them, he saw two nations which were struggling in the womb.
Biblia inasema mkubwa atakuwa mdogo na mdogo atakuwa mkubwa.
The Bible says that the young one is going to rule over the older one.
Lakini kwa namna moja au nyingine
Or in one way or another,
hakujua itakuwa kuwaje.
She never knew how it's going to be.
Wazazi wake walijua hayo, lakini hawakujua itakuwa kuwaje.
The parents knew this, but they never knew how it's going to happen.
Lakini tunaona baadaye wakiwa watu wazima,
But we see them when they grew up.
Mungu akaja akasababisha, kwa sababu mzee Isaka alifika saa wakati wa mwisho wa utumishi wake, anataka kuondoka au anataka kufa.
We found that when Isaac was just about to die,
Ndio maana akamwambia mtoto wake Esau kwamba nenda kanitafutie mawindo mazuri nije kula ili roho yangu ikubariki.
he told Esau, "Go and bring some sacrifice, prepare some good food for me so that I can be able to bless you."
Wakati anaongea hayo, kumbe Rebeka mama yao alikuwa anamsikiliza.
And when he was speaking that, his mother Rebekah heard it.
Ghafla Rebeka akavutwa kutaka Yakobo ndio abarikiwe na sio Esau.
And immediately she went to Jacob, and she desired that Jacob should be blessed, not Esau.
Unaweza kumuona mama Rebeka kama ni mtu mbaya,
And sometimes we see Rebekah as being a bad woman.
lakini lazima tukumbuke unabii ulisemaje.
But we have also to remember what the prophecy had spoken.
Kwa jumla ya yote tunaona baadaye imetengenezwa chakula kwa ushirikiano wa Yakobo na mama yake Rebeka.
And after the end of the day, we find that Jacob and the mother prepared some food.
Na baba yake pamoja na maneno mengine, alipokuwa anashika mikono ya Yakobo anaona sauti kama ya Yakobo, lakini mikono yake ni kama ya malaika, kama Esau.
And when Isaac was touching the hands of Jacob, he could see that these hands belongs to Esau, but the voice was that one of Jacob.
Lakini mwisho tunajua wasomaji wa Biblia kwamba mwishoni mzee Isaka alimbariki Yakobo.
But finally, we know very well from the Bible that Isaac blessed Jacob.
Na ndio maana alipokuja Esau akakuta ule mbaraka umeshachukuliwa.
And that's why when Esau came back, he found that all the blessings had been taken away.
Na Mungu alitaka atengeneze njia ya Yakobo.
And God wanted to prepare a way for Jacob.
Hakutaka awe mrithi tu wa mali za Isaka.
He never wanted just him to be a thief.
Kila mtumishi anayeitwa Mungu anatengenezaga njia yake
Every servant of God who has been called of God makes his own way.
ili ijulikane ni Mungu amekuita na ni Mungu anayefanya njia mahali hakuna njia.
So that it can be known that it is God who has called you, the God who makes a way where there is no way.
Ndipo Mungu alipomuinua Esau kwa kutaka kumuua Yakobo.
And that time, Esau rose against Jacob.
Maana isingeinuka vita, Yakobo asingeondoka kwao.
Because if there was no battle between Esau and Jacob, then Jacob could never have left home.
Ili ujue kwamba ilikuwa Mungu amehusika. Ndio maana huyu mtu amepita mambuga, anapita mambuga na mapori, akafika mahali amechoka, anaamua pumzika, akakaa usiku kucha. Asubuhi ndio anaona kwa kuwa kumepambazuka, hakuna wanyama wakali, akaamua pumzike kidogo.
So you find Jacob running away in the wilderness, moving all the days with all the dangers in the wilderness. And we find that after he was so tired, he decided to sleep.
Kwa hiyo alipolala ndipo akaona ngazi imepanda kutoka juu.
And when he slept, he saw the ladder which was going up to heaven.
Kama ilikuwa si mpango wa Mungu, Mungu asingemtokea njiani.
If it were not the will of God, then God could not reveal himself.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu Esau kuinuka na hasira kutaka kumuua Yakobo, kama alivyosema lengo Yakobo aondoke akimbie, alafu Mungu ampeleke mahali anapotaka.
It was God's will for Esau to rise against Jacob so that Jacob can run away and then he can meet with the Lord on the way.
Watumishi wengi wanapoitwa na Mungu na kuandaliwa,
Many servants of God, when they are called and they are prepared,
si kila mtu anakubaliana na wito wako.
not everybody agrees with your calling.
Wakati mwingine tunainukiwa na baadhi ya watu wa Mungu
Sometimes men of God, they also rise against us.
na kutunena vibaya na kutuumiza mioyo, lakini hiyo haisaidii kukunyima wewe kutembea na Mungu.
And they speak against our lives. And they hurt our lives. But that one doesn't help. It doesn't cause you not to walk with God.
Ndio maana unakuja kukuta saa ingine Mungu anakusukuma kwenda mahali fulani,
That's why sometimes you find God is pushing you to go to a certain place.
na baada ya kufika mahali fulani, baada ya muda fulani wanaanza kutambua kumbe Mungu alikupeleka.
And after going to a certain place, people realize that It was God who was taking you to that place.
Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia njia yeyote anayetaka ili mradi uende mahali anapotaka anataka.
So God can use any way to take you wherever he wants you to go.
Na Yakobo alihitaji msaada mkubwa, Mungu aliona hilo.
And Jacob really needed a lot of help as God had realized it.
Kwanza ni kujitambua
First of all, you have to know whom you are, that God has called you.
kwamba Mungu amemuita, na kwa sababu hiyo
And because of that,
tunaona siri fulani.
we see a certain secret.
Haleluya.
Amen.
Siri ya kwanza,
Secret number one.
mbingu inapofunguka
When heavens open up for the servants of God,
kwa mtumishi wa Mungu, ndio wakati wa kusema maombi yako yale unayotakiwa kuyasema kwa Mungu,
that's the time that you need to make a prayer before God.
kwa sababu saa hiyo
Because during that time, the heavens are open.
mbingu zimefunguka. Haleluya.
Hallelujah.
Kama mbingu hazikufunguka,
If the heavens are not open,
unaweza ukatumia nguvu nyingi sana kwenye maombi yetu na ukapata majibu madogo sana.
you can use a lot of strength in our prayers. And you can get less answers.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na tukaona kama vile Mungu yuko mbali.
And we can see as if God is too far away from us.
Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa.
The Bible says, ask and it shall be given unto you.
Na ndivyo tunavyofundisha hata na makanisani.
And that's how we teach even in the churches.
Na wakati mwingine tumesema
And sometimes we do say,
ukiomba amini kwamba umepokea.
if you pray, believe that you receive it.
Lakini wakati mwingine hakuna uhakika ndani.
But sometimes we are not sure of what we are saying.
Tunatiana moyo tu.
We just encourage one another.
Unajua ukichomwa mwiba,
You know, when you have been pricked with a thorn,
kama umechomwa mguu wako wa kushoto,
if you have been pricked on your left leg,
unajua unayasikia maumivu ndani kabisa, unasema ni mguu wa kushoto.
you know, you're feeling that pain in your left leg and you can see this is the leg that is hurting.
Huwezi kusema ni mguu wa kulia.
You cannot say it is the right leg.
Biblia inasema imani
The Bible says that faith
ni kuwa na uhakika ya yale yatarajiwayo.
is the assurance of things hoped for.
Ni bayana, maanake yako wazi, bayana ya yale yasiyoonekana.
It is just an assurance of those things you cannot see.
Ikiwa Mungu anataka kwa mtumishi wake,
If God wants something from his servant,
ukaomba alafu akakupa hakika kwa Roho Mtakatifu,
and you prayed and he assured you through the Spirit of God,
kuna kitu kama alama,
there is something like a tick,
uhakika ndani ya moyo kwamba Mungu amesikia,
assurance in your heart that God has already heard.
na jambo hilo unaliona hata kama kwa macho ulioni wazi.
And you can be able to see that thing even if you cannot see with your naked eyes.
Biblia inasema ni bayana.
The Bible says it is just an assurance.
Bayana maanake ni wazi.
It is something which is clear.
Unajua moyoni kabisa hiki kitu nilichoomba
You know in your heart surely what you have been praying for,
kuna kuhakikishiwa ndani,
that there is an assurance within you
kusipoweza kutoa maelezo ya kutosha
of which you cannot be able to express it well, that God has heard you.
kwamba Mungu amesikia. Sasa asilimia kubwa wengine hatupati ule uhakika.
So a lot of percentage, we don't get that assurance.
Kwa hiyo maombi ya namna hiyo
So such kind of prayers,
yanautesa sana watumishi wa Kristo.
they are causing a lot of havoc in the hearts of the men of God.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini njia nyingine
But in some other ways,
tunaona kwamba Mungu alipojifunua kwa Yakobo,
we want to look at the way God revealed himself to Jacob.
ndipo Yakobo akaanza kusema hapa ndio maana panatisha kama nini.
And Jacob started declaring, this place is just awesome.
Mbona alipokaa usiku kucha alikuwa asemi panatisha kama nini?
How comes throughout the night he could not say the place is awesome?
Mbona alipokaa alikuwa anaogopa kulala kwa sababu alikuwa anaona kuna mazingira ya kibinadamu yanatishia uhai wake?
How comes as he was not sleeping because of the things that were surrounding him?
Mbona kunapokucha sasa ndio anasema wacha nipumzike kidogo nianze safari ya kuendelea?
In the morning, as he says that, let me rest a little bit, then I can continue with my journey.
Na alipolala kidogo ndoto za kimungu zikaja.
And when he slept a little bit, there were visions from heaven.
Mbona lugha yake inabadilika?
And he says his language changes.
Anasema hapa panatisha kama nini?
He says this place is an awesome place.
Anasema bila shaka hapa ni lango la mbinguni.
For sure, this is the gate of heaven.
Anaposema bila shaka manake ni uhakika.
For sure, he is assured of what is happening.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Faith is being assured of things hoped for.
Akapata uhakika kwa kile alichokiona.
He was sure of what he had seen.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
ndipo na yeye akaunganisha maneno yake.
He connected himself with the words,
akinukuu kile ambacho Mungu alijifunua kwayo.
confessing what God had revealed himself.
Akamwambia Bwana, ikiwa utanilinda nikiwa salama,
And he said, if God, you're going to take care of me,
ninapokwenda ukanipa chakula,
as I go, you give me food to eat.
maanake hakuwa na chakula.
That means he never had food.
Nikienda ukanipa mavazi ya kuvaa.
And if I go and you're going to give me clothes,
Vita haina macho.
battles.
Vita haina macho.
Okay, you cannot see battles by your naked eyes.
Kumbuka hana mavazi.
Remember, he doesn't have clothes.
Hakujiandaa. Hata kama alikuwa ni mtoto wa Isaka, huenda alikuwa na mavazi, lakini wakati anakimbizwa na Yakobo hakuwa na mavazi.
He never had clothes, even if he was the son of Isaac.
Wakati anakimbizwa na Isaka, na Esau. Na Esau.
When he was together with Esau.
Kwa hiyo hakuwa na mavazi.
So he never had any clothing.
Kwa hiyo amekimbia huenda na nguo hizo hizo tu.
And so maybe he was running away with the same clothes.
Ndio maana akasema ukinipa chakula,
That's why he said, if you're going to give me food and you give me clothing,
ukanipa na mavazi, nikakaa huko salama,
and I stayed there safely, and you bless me,
ukanibariki, ukaja ukafanya mlango wa kurudi kwa wazazi wangu.
and you make a door that I may go back to my parents.
Kwa nini rudi kwa wazazi wangu?
And I go back to my parents.
Mungu ni Mungu wa Ibrahimu.
God is a God of Abraham.
Amejitambulisha ni Mungu wa Isaka.
He said he's a God of Isaac.
Kwa hiyo anataka kwenda kama baba zake wa kiroho walivyo.
And therefore he wants to walk as the spiritual fathers were walking.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ndio maana anamkumbusha Mungu.
And that's why he's reminding God.
Akamwambia mimi naweka nadhiri sasa.
He is telling God and making a promise.
Tatoa fungu langu la 10 siku nikipita hapa.
I'm going to give you a tenth of what I owe.
Na kutoka hapo akabadilisha jina.
And from there, he changed his name.
Nataka nikuulize, Biblia imeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
I want to ask you. The Bible is written by the direction of the Holy Spirit.
Mji ule ulikuwa unaitwa Luz,
The name of that town was called Luz.
lakini akauita Betheli.
But he called the name of the city Bethel.
Nataka nikwambie, ilikuwa ni Yakobo anabadilisha au ni Mungu ndani ya Yakobo?
I want to ask you, is it Jacob changing, or it's God who is changing in the heart of Jacob?
Naamini ni Mungu ndani ya Yakobo.
I want to believe that it is the God who was in Jacob.
Ambaye inamaanisha nini, watumishi wa Mungu?
What does it mean, servants of God?
Hata kama mambo ni magumu kama Luzu,
Even if things might be very hard as Luz,
hata kama mambo yanatisha kama ambavyo huyu mtu alipoenda alikuwa anaogopa kulala panatisha kama Luzu,
even if things might be very scaring as Luz was,
lakini la msingi mtumishi wa Mungu anatakiwa kae mbele za Mungu kwa muda wa kutosha,
but the basic thing is that the man of God needs to stay before the presence of God to have enough time.
kumsubiri Mungu aliyekuita
Wait for God who has called you.
kwa ajili ya ule wito wako, kwa ajili ya familia yako.
For the sake of your calling, for the sake of your family.
Haleluya.
Amen.
Na unapomsubiri Mungu namna hiyo,
And as you wait upon God,
Mungu anaangalia, hivi unanisubiri mimi kweli ama unasubiri kwa faida yako?
are you really waiting sincerely for me as God, or you're waiting for the profit that you're going to gain?
Unasubiri kwa kumaanisha unaelewa nilichokuitia, ama unasubiri tu kwa sababu unataka nao uonekane ni mtumishi?
Are you waiting seriously as because of your calling, or you're waiting because you want people to know that you have been called?
Mungu akigundua kwamba huna njia yoyote unamsubiri kwa sababu ya wito aliyokuitia,
When God realizes that you are not serious with the calling that he called you with,
unangojea nini mawazo yake, makusudi yako juu ya ule huduma yako?
you are waiting upon him to reveal his purpose upon your calling.
Mungu atakutokea.
God will reveal himself.
Mungu akikutokea, haijalishi maisha yako yako chini kiasi gani,
And when God reveals himself, it doesn't matter your life is as low as what.
haijalishi ulikuwa huna mavazi,
It doesn't matter whether you never had clothes.
haijalishi ulikuwa huna chakula,
It doesn't matter whether you never had food.
haijalishi kwenu ni maskini kiasi gani,
It doesn't matter how poor your family background is.
haijalishi utumishi wako bado haujulikani na mtu yeyote,
It doesn't matter how famous your ministry has been known.
haijalishi dini yako inaonekana kama kituko chini ya jua.
It doesn't matter how your church seems to be very funny.
Acha mbingu zifunguke kwa ajili ya wito wako.
Let the heavens open up for your calling.
Mbingu zikifunguka,
When the heavens opens up, your name will be changed.
jina lako linabadilishwa, huduma yako inabadilishwa, familia yako inabadilishwa.
Your ministry will be changed. Your family will be changed.
Hauna mavazi, utapewa mavazi.
If you don't have clothing, you will get the clothing.
Ulikuwa maskini, umaskini utaondoka.
You are poor, the poverty will go.
Kwa sababu gani?
Why?
Biblia inasema Mungu anamwangalia mtu aliyesimama mahali palipobomoka.
Because the Bible says that God is looking for a man who is able to stand at the gap.
Mahali palipobomoka yamkini kuna laana.
That place which has got a gap, it might be a curse.
Ndio maana pamebomoka.
That's why maybe there is a gap.
Mahali palipobomoka huenda ni njaa.
Wherever there is a gap, maybe it is hunger.
Kwenu si watu wa kupanikiwa.
Maybe your people are not people who prosper.
Mahali palipobomoka huenda ni huduma.
A place which has got a gap might be the ministry.
Wengine wanaanza juzi wanaenda juu, wewe unabaki kule chini.
Many, many men of God maybe might have been lifted up, but you remained to be low.
Njia ya kutoka hapo
One way of coming out from that place,
ni mpaka utakapoamua kuvunjika moyo wako kutoka ndani kumtafuta Mungu aliyekuita.
you have to decide to break your heart before God so that you seek his face.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Hata kama unahisi una makosa mengi,
Even if you feel like you have made a lot of mistakes,
Mungu anavutwa na nini kwa mwanadamu?
God, what draws God to human beings?
Kitu gani kinachomvutaga Mungu?
What draws God to human beings?
Toba.
It is repentance.
Toba ni nguvu ya Mungu aliyeiweka kwa ajili ya mwanadamu kumjia mwanadamu.
Repentance. It is the power of God that God laid upon men so that they can be connected back to God.
Toba
Repentance.
ni njia pekee ambayo hata kama Mungu alikuwa amekaa macho yake ameangalia pembeni,
It is one way that even if God had been facing the other way,
mtu anapotubu kutoka moyoni
when you repent from the deepest part of your heart,
na moyo wake umevunjika kutoka ndani,
and your heart is broken before him,
umevunjika kwa sababu huduma imevurugwa,
it is broken before your ministry has been confused, your family has been destroyed, your name has been destroyed.
familia imevurugwa, jina lako limevurugwa. Toba ya muda mrefu mbele za Bwana
And as you continue repenting before God,
itasababisha Mungu ageuze shingo kukujia,
it will cause God to turn around and come back to you.
kwa sababu toba ni nguvu ya Mungu aliyeruhusu kumjia mwanadamu.
Because repentance is the power of God which causes God to come back to humankind.
Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera,
The Bible says that though your sins might be as red as crimson,
tunapokubali na kutubu kutoka moyoni,
when we agree and repent from deep within our hearts,
Mungu anageuza, anasema zinakuwa nyeupe kama theluji.
God changes everything and he says that you will be as white as snow.
Zinapokuwa nyekundu kama bendera,
Though they might be as red as crimson.
neno nyekundu maana yake ni laana.
Red means a curse.
Yamkini kuna kumwagika kwa damu.
Probably there was shedding of blood.
Yamkini kuna mizimu ilifanya mabaya, wazazi wako walitumiwa.
Probably there are some demons which were sent from your parents.
Ndio maana Mungu anasema ni nani atakayetambua siri hiyo?
And God asked, who is going to realize this secret?
Hata kama pamebomoka, hata kama pameharibika,
Even if there is a gap, even if it has been destroyed,
nani atakayetambua hayo?
who is going to realize the secret?
Atakayesimama mahali palipobomoka,
Whoever is going to stand at the gap,
ambapo hata nilisema sitaangalia wala sitatazama,
of which I've said that I will never look at it.
lakini mtu huyu akaja kwa toba,
But if this person comes in repentance,
na sio tu kutubu na kugeuka na kukimbia,
and not only repenting and running away,
na kutubu na kukaa mahali hapo
but he repents and remains there,
na kumwambia Bwana, usipokuja mimi siwezi,
and tells God, not unless God you come down, I'm not going to leave this place.
kama alivyofanya Danieli.
Even as Daniel did,
Anga lake lilifunga,
the heavens had been closed.
hajui chochote, lakini anasema sitoki hapa,
He never knew anything. But he said, I'm not going to depart from this place,
maana najua huenda adui ametega mitego mbele.
because I know that the enemy is ahead.
Maadamu anga limefunga
No, despite of the fact that the heavens have been closed,
na nikiondoka hapa sielewi mtego gani umetegewa mbele.
even if I leave this place, I don't know what plans the devil has against my life ahead.
Naweza nikafika mbele nikapata ajali nikafa.
Probably if I leave this place, I can go and get an accident and I die.
Naweza nikafika mbele nikategewa chakula cha sumu nikafa.
I can go ahead and be given food that has been poisoned.
Naweza kufika mbele nikapigwa na mapepo nikafa.
I can go ahead and I be beaten by the demons and I die.
Kwa sababu mbingu hazijafunguka.
Because the heavens have been closed.
Heshima ya watumishi na majidai ya watumishi ni mbingu inapofunguka juu yao.
The honor and respect for the men of God is when the heavens opens for them.
Ni kitu cha thamani sana.
That's what we need to desire a lot.
Ni kitu ambacho hata shetani anashangaga.
That is something that even the devil wonders.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yakobo akasema
That's why Jacob said no.
maadamu mbingu imefunguka,
So long as the heavens have been opened here, I want to connect myself in prayer.
naunganisha maombi yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza, soma Biblia yako vizuri.
You can read your Bible properly.
Mahali popote hapa Yesu alikuwa hawamjui vizuri.
Wherever people never knew Jesus well,
Yesu anatoka Galilaya mpaka mto Yordan akaende kwa Yohana Mbatizaji ili akabatizwe.
Jesus leaves Galilee and he goes all the way to Jordan so that he can be able to be baptized by John.
Aliyemfahamu Yesu alikuwa ni Yohana peke yake,
Whoever knew Jesus was John the Baptist alone.
kwa sababu Yohana ndio aliyefunuliwa kwamba Yesu ni nani,
John is the only one who had been revealed whom Jesus was.
na yeye mbingu isingemfunukia kwake asingejua Yesu ni nani.
And if the heavens never revealed to him whom Jesus was, he could never have known him.
Kama hatupati muda wa kukaa na Yesu, tunaweza tukamhubiri Yesu wa maandiko na sio Yesu anayejifunua.
If we don't stay with Christ, we can be able to preach the Christ who is in the Bible, but we don't preach the Christ who reveals himself in us.
Wangapi wanaelewa kitu nimesema?
How many people understand?
Ndio maana watu hawakui kiroho,
That's why people don't grow spiritually.
kwa sababu utafuata ufunuo uliopewa mwaka jana.
Because you're following the revelation that you got last year.
Kumbuka hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na ufunuo wa kujua Yesu anasamehe dhambi,
Remember, even the disciples of Jesus had a revelation that Jesus forgives.
anaponya, lakini hawakujua kama anaweza kubadilisha maji kuwa divai.
He can heal. But they never knew that he could change water into wine.
Ilibidi awapitishe kwenye hilo somo kwenye harusi kule Kana ya Galilaya.
They had to go through the experience in Cana of Galilee.
Alipobadilisha maji yakawa divai,
When he changed the water into wine,
Biblia inasema katika Yohana 2 mstari wa 11,
the Bible says in John chapter 2 verse 11,
akasema ishara hizo Yesu alifanya, mwanzo wa ishara hiyo Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
the Bible says after he did those signs in Cana of Galilee, then the disciples were able to believe.
Anaposema wanafunzi wake wakamwamini, ina maana alikuwa sio wanafunzi wake?
When he says that the disciples were able to believe, does it mean they were not disciples there before?
Silikuwa ni wanafunzi wake, ndio maana alienda na wanafunzi wake.
They were the disciples of Jesus. That's why he walked with them.
Biblia inasema Yesu alialikwa huko Kana ya Galilaya kwenye harusi, akaenda na wanafunzi wake, mstari wa kwanza na wa pili.
The Bible says that Jesus had been invited in the wedding in Cana of Galilee, and so he went with his disciples.
Yuko na wanafunzi wake na mama yake Yesu.
He is together with the disciples and also together with the mother of Jesus.
Walipofika pale,
And when he got into that place, the wedding is continuing, and there was no wine.
sherehe inaendelea, divai ikawatindikia. Ndipo mama yake akasema wameishiwa na divai.
That's when the mother said, now we don't have wine.
Mama yake anasema tuna nini na wewe mwanangu, mamangu, maana wakati wangu bado.
And Jesus says, what do I have to do with you? Because my time is not yet.
Baadaye mama yake akapata ufahamu,
Afterwards, the mother got the understanding.
akawaambia mwangalieni yeye, sio mimi.
And he told them, look unto him, not me.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Whatever he's going to tell you, do it.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Whatever he's going to tell you, do it.
Yeye ndio master miracles.
He is the worker of miracles.
Yeye ndio Bwana uponyaji.
He is the one who has the healing.
Yeye ndio anafanya yasiyowezekana.
He is the one who can do the impossibles.
Lakini msikilizeni yeye.
But listen to him.
Na maana kila mahali walipogeuka Yesu alikuwa anaangaliwa na hawa watu.
Then it means wherever Jesus could face, the disciples were looking unto him.
Akitupa jicho anakuta wanamwangalia Yesu.
And as he could look at them, everybody was looking at him.
Maana waliambiwa muangalieni yeye.
Because they were told, look unto him.
Msikilizeni yeye.
Listen to him.
Dakika ya mwisho bila saa ya kutegemea
In the last minute, without even being aware,
akawaambia nendeni mkajalize maji mabalasi maji.
he told them, go fill water in the tanks.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Whatever he's going to tell you, do it.
Wakawa hiyo sauti, lolote atakalowaambia.
Whatever he's going to tell you, do it.
Akasema wakaenda kajaza yale mabalasi maji.
So the Bible says the disciples went and filled the tanks with water.
Wamemaliza, wakamwangalia.
After finishing, they were looking unto him.
Tayari.
And we have done it.
Tayari ndio.
We have done it.
Pelekeni kwa mkuu wa meza.
You go take to the owner of the tables.
Alikuwa hawajaharibiwa fahamu zao.
They had not been opened. Their understanding had not been opened yet.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Whatever he's going to tell you, do it.
Tungekuwepo sasa hivi tungemkumbusha.
If they were here today, we could remind him.
Yawekee mikono yaombee.
Lay hands on them and pray for them.
Lakini tuwaambia lolote atakalowaambia fanyeni.
But they were told, whatever he's going to tell you to do, do it.
Pelekeni kwa mkuu wa meza.
Take to the owner of the tables.
Akasema hilo tu bosi.
And so that was what happened.
Wakabeba kupeleka kwa mkuu wa meza.
So they carried the water and they took to the...
Wakarudi, kuna kingine asema mmetosha.
And they asked, is there anything else we can do? It was enough.
Waambie watu wanywe.
Tell the people to drink.
Waendelee na sherehe.
Let them continue with the wedding.
Ungekuwepo ungesema baba, lakini alikuwa maji bado hujayaombea.
Probably if you were there, you could have said, no, you have not prayed for it.
Biblia inaniambia
It was just water. The Bible says,
walipokuwa wanakunywa,
when they continued to drink,
watu ambao hawakujua yametoka wapi hayo maji,
people who never knew where it had come from, who had commanded it to be brought,
nani aliagiza, wakashangaa wasema hii divai mbona nzuri kuliko ile ya mwanzo.
they were wondering, how comes this wine is so sweet as compared to the first one?
Ndipo ule mstari wa 11 wa kitabu cha Yohana sura ya 2 kinasema
That's why in verse 11, John chapter 2 says,
mwanzo wa ishara hiyo.
the beginning of those signs,
Inaposema mwanzo wa ishara hiyo,
as it is saying, the beginning of those signs,
maana yake alikuwa hajawahi kufanya before.
then it means he had never done any other signs.
Tunasema sawa si sawa?
Are we together?
Ndio maana nasema mwanzo wa ishara hizo,
It was the beginning of the sign.
ina maana ilikuwa bado hajafanya ishara kama hiyo.
Then it means there was no sign which had been performed by Jesus before.
Ndio maana wanafunzi wake walikuwa waamini juu ya hiyo.
That's why the disciples of Jesus could not believe.
Biblia inasema mwanzo wa ishara hiyo
The Bible says the beginning of this miracle,
Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya,
Jesus did it in Cana of Galilee,
akaudhihirisha utukufu wa Mungu,
and he revealed the glory of God,
nao wanafunzi wake wakamwamini.
and the disciples believed in him.
Maana yake nini?
Why?
Kiwango walichokuwa wanacho wanafunzi wake
The standard that they had as the disciples of Jesus,
kilikuwa kinaukoma mahali fulani juu ya Yesu.
it was limited as compared to what Jesus was thinking.
Kikomo walichokuwa nacho wakati wako kwenye boti wanavuka ng'ambo,
Whatever standard that they had when they were crossing with the boat,
walijua kina Petro walikuwa ndio watu wapiga makasia baharini.
they knew that Peter and the rest of the disciples were just the fishermen.
Kwa hiyo walikuwa hawahitaji msaada wa Yesu.
And they knew that they needed not the help of Jesus.
Ndio maana wakamwacha Yesu akalala.
And so that's why they left Jesus to sleep.
Yesu kwa sababu hamumtaki basi akatulia.
Because you don't need Jesus, then Jesus rests in the boat.
Yesu anataka mtu ambaye anamhitaji ndio amke kwa ajili yake.
Jesus needs somebody who will be able to awaken him for his own sake.
Kwa hiyo upepo ule ndio uliwasababisha mpaka wamuite Yesu.
And so the storms caused the situation so that they can be able to call upon Jesus.
Na walipomuita Yesu,
And when they called upon Jesus,
hawakumuita kuja kusaidia kutuliza upepo.
they never called him to come and stop the wind.
Walimuita kama mtega kazi.
They called him as one of the workers.
Wanaambia tunajua wewe ni mhubiri,
They said, we know that you are a worker, you are a preacher.
Mungu amekuteua, lakini hapa baharini hakuna cha mtumishi, njoo tufanye kazi tuvuke ng'ambo ndio kapeleke injili.
God has chosen you. But now in the sea, there is no preaching of the gospel. You have to come and work together with us so that we can cross over.
Wacha kulalalala mzee, kumeharibika.
You stop sleeping because things are bad.
Ndani yao hawakuamini Yesu anaweza katuliza bahari.
Within them, they never believed that Jesus could stop the storms.
Mamlaka hayo hawakujua kwamba anayo.
They never knew that he had the authority to stop the storms.
Tunaweza tukamfahamu Yesu kwa nafasi fulani.
We can be able to understand Jesus in one way.
Ndio maana akitokezea kwa wengine tunaweza tukapata shock tukasema ni Mungu ama ni mapepo.
That's why sometimes when he reveals himself to somebody, we can wonder, is it him or it was a demon?
Na utatambuaje kama hatui na uhusiano mzuri na Mungu?
And how are we going to realize that if we don't have a good relationship with God?
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people can understand what I'm saying?
Na kwa sababu hiyo
And with that reason,
kiwango cha watumishi wa Mungu wanafunzi kwale kikainuka kwa sababu Yesu alibadilisha maji yakawa divai.
the standard of faith of the servants of God was raised up because now they believe that Jesus could be able to change water into wine.
Kutoka hapo hawakuwa na shida tena kumwamini Yesu kwamba hawezi kufanya jambo, anajua anaweza kubadilisha maji yakawa divai.
From there, they never had problem because now they believed that Jesus for sure was able to change water into wine.
Wakajua hata baharini Yesu anaweza akatuliza upepo na mawimbi na kila kitu, watu wakapita salama.
And they also believed that Jesus is able to stop the wind and the storms and they can be able to sail safely.
Ndivyo ilivyo kwa watumishi wa Mungu.
That's what happens with the servants of God.
Kama hatupati nafasi ya kukaa kwa Mungu muda mrefu,
If we don't have enough time to stay in God's presence, the heavens cannot open up for our sake.
mbingu haziwezi kufunguka kwa ajili yetu. Na mbingu zisipofunguka kwa ajili yetu,
And if the heavens do not open up and speak to us,
atakayepata hasara ni mimi na wewe kwa huduma zetu.
whoever is going to receive the loss, it is you and me in our ministries.
Amina.
Amen.
Ndiyo maana Yohana peke yake ndio alimjua Yesu kwa sababu Mungu alijifunua kwake.
That's why John is the only person who knew Jesus because he had revealed himself to him.
Lakini wakati anaingia kwenye mto Yordan ili akabatizwe,
And when he comes to the river Jordan so that he can be baptized,
pamoja kumnena kwamba yeye ndiye anayekuja na ndio atakayebeba dhambi za ulimwengu,
together as he acknowledged that this is the Lamb of God who is going to take away the sins of the world,
na Yohana akataka kukataa asimbatize Masia,
and John almost refused so that he could not baptize Jesus.
lakini alimwambia kubali sasa, maana yatupasa kutimiza haki zote.
But he told him, now agree or accept to do it because we have to do all the things that are supposed to be done by us.
Na kwa sababu Yohana alijua anaongea na nani,
Because John knew whom he was talking to.
kwa sababu Mungu alijifunua kwake.
Because God had already revealed himself to him.
Lakini hao wengine wote walikuwa naona ni mtu wa kawaida tu,
But these other people, they knew that this is just a normal man.
waliona kama mweneza dini wa kawaida tu.
They knew that this is just another religious man.
Lakini kilichoanza kuwatofautisha na watu wengine
But what brought the difference between him and other people?
ni pale Yesu alipotoka kwenye maji baada ya kubatizwa na Yohana.
It is when he left the waters after being baptized by John.
Biblia inasema mbingu zikafunguka
The Bible says the heavens were opened.
na sauti ikatoka mbinguni ikisema,
And there was a voice that was heard from heaven saying,
huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
"This is my beloved son, hear him."
Mbingu zinapofunguka
When the heavens opens up
na kuelewa Kristo anakuelekeza nini,
and you understand what Christ is directing you to do,
wanaweza kukuzuia watu wengi, njia zote zikafunga, lakini mbingu zikifunguka upande wako utapita katikati yao.
many people can try to hinder you. But I want to tell you, when your heavens opens up, you will go in between them or you will pass through them.
Hata kama hujuagi kuombea mtu na akapona,
Even if you don't know how to pray for somebody and they be healed, you seek for heavens to open up in your life.
tafuta mbingu zifunguke upande wako. Mbingu zikifunguka upande wako, hata wewe mwenyewe utakuwa unajiogopa.
When heavens opens up, even you are going to be scared of yourself.
Maana Mungu anataka nani anayeelewa atakayesimama kwenye nafasi yake.
Because God wants somebody who is going to stand in this gap.
Yakobo alisimama kwenye nafasi yake.
Jacob stood at his position.
Hatimaye akaenda akaomba, akaenda kwa Labani, kwa mjomba wake.
And after praying, he went to the uncle's place, Laban.
Na anajua Labani ni mwabudu mizimu.
And he knew that Laban was an idol worshiper.
Alijua hilo katika roho.
He knew in the spirit.
Ndio maana walipoanza kubadilika alijua.
That's why when he began to change, he knew very well.
Na kwa sababu alijua mbingu ilikuwa inamfungukia, hakumwaga, akaondoka kimya kimya.
And because he knew what the heavens were doing, he never said bye-bye to Laban.
Amewafundisha hata wake zake, maana ameshawaoa.
He taught the wives because he had already married them.
Ndio maana walipoondoka
That's why when they left,
njiani
on the way,
wakapumzika mahali, Labani akaambiwa Yakobo ameenda.
they rested in one of the places. And Laban was told that Jacob has left.
Akasema kwa nini hajaniaga?
And he asked, how comes he has not said bye-bye to me?
Atamwagaje mtu ambaye hamwangalii uso wake kama jana na juzi?
How is he going to say bye-bye to a person whom he cannot face?
Angemwangaliaje wakati watoto wake wameanza kumsimanga, asema huyu ameiba utajiri wa baba yetu?
How could he look at Laban when he was already being accused being a thief?
Akaondoka.
And he left.
Lakini Labani kwa kusukumwa na ile mizimu,
But Laban, as he was pushed by the gods,
na huko ulikuwa hujui kama Labani ana mizimu,
and they never knew that Laban had gods.
ni wakala wa kuzimu,
He was an agent of hell.
lakini alikaa na lango la mbinguni akashindwa na lango la mbinguni.
But he stayed with the heavenly gate, and he was held up by the heavenly gate.
Yakobo alikuwa ni lango la mbinguni
Jacob was the gate of heaven.
na Labani alikuwa ni lango la kuzimu.
And Laban was the gate of hell.
Inamaanisha nini?
What am I saying?
Tunaona Labani anamfuata Yakobo
We can see Laban following up to Jacob.
usiku wakati analala, mbingu zikamfungukia Yakobo Labani,
In the night when he was sleeping, the heavens are opened up for Laban.
kwa sababu Mungu anateteaga watumishi wake.
Because God will always fight for his servants.
Akamwambia Labani, najua unamfuata mtumishi wako Yakobo
He told Laban, I know that you're following up Jacob because he's leaving you without saying bye.
kwa sababu ameondoka bila kuaga. Sasa kwa sababu nimeona nia yako,
And now because I've seen your purpose,
na siku zote najua umembadilishia hata mshahara wake mara 10,
and every day because I know you have changed his salary 10 times,
uliutafuta moyo wake ili umwangamize.
you have been looking for his heart so that you can be able to destroy him.
Lakini nilivyokuwa na Ibrahim na Isaka ndivyo ambavyo niko na Yakobo.
But as I was with Abraham, Isaac, and now I am with Jacob.
Ndiyo maana sasa
That's why
Usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Do not speak anything evil against Jacob.
Si Biblia inasema namna hiyo?
That's what the Bible says.
Kwa mengine anamwambia hivi, funga mdomo wako.
In other words, he's telling him, keep quiet.
Ukifika kwa mtumishi wangu funga mdomo wako.
When you come to my servant, keep quiet.
Mimi na nguvu, ndio maana naitwa Mungu wa Ibrahimu.
I am strong, I am powerful, that's why I'm called the God of Abraham.
Mimi na nguvu, ndio maana naitwa Mungu wa Isaka.
I'm powerful, that's why I'm called the God of Isaac.
Wewe kuzimu unayemfuatilia mtumishi wangu Yakobo, funga mdomo wako.
You hell who has been following up my servant, shut up.
Baada ya kongamano hili,
After this conference,
nataka nikwambie kila aliyokuwa anakusonga,
I want to tell you, whoever has been fighting against you,
roho za wachawi na waganga zilizokuwa zinakusonga,
the witchcraft and the sorcerers who has been fighting against you,
watumishi walioacha njia, waliokusema vibaya, waliokuwa wanakusonga,
wicked men of God who has left their way, who has been fighting against you, God is going to shut their mouth.
Mungu atawafunga midomo. Nyamaza kimya. Atawafunga midomo kwa matendo ya Mungu juu ya maisha yako.
God is going to shut their mouth as they see the great things of God in your life.
Wataona maisha yako yakiwa yanabadilishwa.
They are going to see your life being changed.
Wataona watoto wako wakiwa wanabadilishwa.
They are going to see your children being changed.
Haijalishi walikamatwa muda gani,
It doesn't matter how much the devil has held them captive.
haijalishi walifichwa wapi, na kutangazia wazi wazi,
It doesn't matter where they have been hidden. I declare openly,
mambo yamebadilika.
things are changing.
Kuna watu wana vilio kwa ajili ya watoto wao.
There are many people who are crying because of their children.
Andika tarehe ya leo kama ulivyoandika asubuhi.
Write the date of today as you wrote in the morning.
Mungu anaenda kufanya njia kwa ajili ya uzao wako.
God is going to make a way for the sake of your children.
Mungu anaenda kumkemea Laban.
God is going to rebuke Laban.
Anaenda kumwambia funga kinywa chako, mtoe huyo mtoto mahali alipo.
He is going to tell you, keep quiet and make sure you bring back the son.
Heshima yako inaenda kurudi.
He's going to restore your everything.
Kanisa linaenda kurudi.
Your children are going to be restored.
Huduma yako inaenda kurudi.
Your ministry is going to be restored.
Utumishi wako unaenda kurudi.
Your servanthood is going to be restored.
Nataka niseme kwa maaskofu,
Say, Bishop,
unaongoza watu ambao saa ingine hawakusaidii,
are you waiting for people who doesn't help you?
hawaleti hata fungu la 10 wa askofu.
They don't even bring a 10% to Bishop's life.
Mnapita mahali pabaya.
And I'm going through hardship.
Mungu anaenda kuwatisha.
God is going to submit them.
Watajua wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
They know that you are the servant of God, of the living God.
Watanyenyekea ndipo watabarikiwa.
They are going to humble themselves. That's when they are going to be blessed.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Usifikiri mchezo bwana.
Don't think it's a joke.
Wakati wanafuatwa Laban,
When he's following up Laban, Laban is following up Jacob.
Laban anamfuata Yakobo. Yakobo hajui maskini.
And Jacob doesn't know.
Huenda usiku huo angevamiwa, usiku angeuawa.
Probably if he could be attacked in the night, he could have been killed.
Maana Labani ana hasira.
Because Laban was very angry.
Lakini Mungu anamtokea.
But God reveals himself to him.
Mungu anamwambia mimi na nguvu kuliko hasira yako.
God tells him, I'm more powerful than your anger.
Hautaweza kumuua tena Yakobo.
If you're going to kill Jacob,
Hautaweza kuua tena ile huduma.
you cannot kill that ministry.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Hautaua tena kila kizazi.
You are not going to kill the generation.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nisikilize.
Listen to me.
Mungu anakuheshimu kuliko unavyofikiri.
God honors you more than you can think.
Mungu ana wivu maana hana wanadamu wengine.
God is jealous because he doesn't have any other human being.
Hana watumishi wengine.
He doesn't have any servants, any other servant who heard the voice of God as you did.
Ulisikiaga sauti ya Mungu. Umesimama kwa sababu ya Mungu alikuweka.
You have stood up because of God who has kept you.
Mungu ameinuka kupingana na maadui zako.
God has stood up to fight your enemies.
Mungu anaenda kupambana na kina Laban.
God wants to fight the Labans.
Sema amina kama unanielewa Bwana.
Say amen if you understand.
Sikiliza.
Listen.
Biblia inasema kabla halijatokea na wapasheni habari.
The Bible says that before things happen, I always show you.
Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo.
God declares the end from the beginning.
Kuna mambo Mungu anaenda kuyafanya kuanzia sasa.
There are things that God is going to do from now,
Utakapofika kwenye kituo chako utakuwa unamshangaa.
so that as you go back to your church, you're going to be surprised.
Utakuwa unatembea unatoa machozi.
You will walk and you will cry.
Ukiwaona watu unajifanya kama hamna shida.
When you see people, you will pretend as if nothing is happening.
Si kwa sababu unalia kwa sababu ya shida.
You are not crying because of problems.
Unalia kwa sababu unaona Mungu anavyokutetea singevistahili.
You are crying because God has started fighting for you.
Haleluya, haleluya Bwana.
Hallelujah.
Ndipo watajua Mungu hana upendeleo.
That's when you will realize that God is not a respecter of any man.
Walitesa kwa zamu kwa maneno yao.
They suffered. They made you suffer because of their words.
Ulitegewa maneno mengi na kutafutiwa mara nyingi.
They did evil things and they accused you many times.
Walikunyanyasa wanavyotaka.
They oppressed you the way they wanted.
Lakini nachojua kuanzia sasa, Labani anafungwa kinywa chake.
But one thing I know from now, Laban is being shut his mouth.
Labani anafungwa kinywa chake.
Laban is being shut his mouth.
Zile haki ambazo alitaka kukunyang'anya,
Those rights that he wants to take away from you.
zile haki ambazo walikunyang'anya kwenye ulimwengu wa roho, zile haki zinaenda kuachiliwa.
Those rights that he took away from your spiritual life. Those rights are being released again.
Zimeachiliwa.
They are being released again. They are being released again.
Zimeachiliwa. Shangilia Yesu kwa makofi.
Hallelujah. Clap to Jesus.
Haki zako ambazo zilikuwa za kiroho na za kimwili, tangu Mungu alipokuita,
You are right. Of which they were spiritual. From the time God called you,
Mungu alipoanzisha huduma na wewe,
God started the ministry with you.
wakainuka wakakunyang'anya.
They rose against you and they took their rights.
Jioni ya leo nakutangazia haki zako
This evening I declare before you that your rights in the name of Jesus, they have been released to you.
katika jina la Yesu zimeachiliwa.
Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Na kila anayejaribu
And whoever is going to make a trial
baada ya hapa, utaona uharibifu wa mwili wa damu na nyama juu yao.
after this time, you will see how much God is going to destroy them.
Na utakapoona hayo, usiwaombee rehema.
And as you see that, don't pray for them for mercy.
Nyamaza kimya, songa mbele na Mungu.
You keep quiet. Go ahead with God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Biblia inasema walipenda kulaani,
The Bible says, they who are cursing you,
nayo laana ikawapata kama maji.
that curse is going to come upon them like water.
Kuanzia sasa akina Labani watakao kufuata watahukumiwa.
From now henceforth, every curse that has been following you, they are going to be judged and you will see them.
Wataona kwa macho yako, wataona kwa macho yako wakati wanaharibiwa.
You are going to see it by your own eyes when they are being destroyed.
Utakapoyaona hayo, unyamaze kimya, usiwaombee rehema.
As you see those things, keep quiet, don't pray for them for mercy.
Unyamaze kimya, usiwaombee rehema, maana Mungu aliwavumilia muda mrefu, kwa sababu baraka zako zimeachiliwa.
Keep quiet, don't pray for mercy upon them. Because God has persevered with them. Because your blessings have been released.
Wataona kile Mungu atakachowafanyia, ili ijulikane Mungu alikuita chini ya jua.
They are going to see what God is going to do in their life. So that they can know that God has called you in this earth.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap to Jesus.
Kila mtu aliyefungwa tumbo lake.
Whoever has been barren, has been made barren.
Kuna watu ambao unaona wamefungwa matumbo yao,
There are people who have been made barren in their wombs.
wengine uzao wa kiroho, wengine uzao wa kimwili,
Some of them, their spiritual barrenness,
na wengine uzao wao wa kimwili umeharibiwa.
and others it's physical barrenness.
Nataka niwatangazie, hizo ni baraka za watumishi wa Mungu, zimeachiliwa.
I want to declare that the blessings of the servants of God, they have been released.
Hakuna atakaye kupinga tena.
Now, nobody is going to resist you again.
Lazima ilikuwa ifike hapo.
It has to come to pass.
Nataka nikwambie kitu fulani.
I want to tell you this thing.
Kuna wakati
There is a time
Mungu akaniambia, mwanangu, jitakase, maana kuna baadhi ya watu walioacha njia hapa Arusha wamekaa pamoja wanaomba kinyume na wewe.
there are some people who left the way of the Lord and they have sat together to accuse you and to come against you.
Na wakaungana kabisa, wakaomba, wakawa wananitumia na maajenti wao kwa siri.
They joined hands together and they were praying and they were sending their agents even through the phone.
Hawakujua nimeitwa na Mungu,
They never knew that God had called me.
kwa sababu wamewamaliza maliza wengine, wakafikiri na huyu naye tutamaliza.
Because they had destroyed some servants of God and they knew they are going to destroy me the same.
Hawakujua mimi namsubiri Mungu.
They never knew that I wait on God.
Hawakujua wanapofanya vita na mimi
And they never knew that as they fight against me,
ndio mwanzo wa mimi kutokuniona chini ya jua, na kaa mbele za Bwana
that's the beginning of them not seeing me under the sun, because I stay in the presence of God.
mpaka aniruhusu kutoka, ndio natoka, kwa sababu sijui mitego gani iliyotegewa mbele.
Until God allows me to come out, then I cannot come out because I don't know what I'm going to meet outside.
Nikishamaliza kulielewa lile kusudi, ndio naweza nikatoka hata nimevaa jinsi, nimevaa bukta, natembea tembea na cheka cheka, wanaona hili jamaa tutaliua kesho tu, lakini hawajajua mimi nimekaa kikao mara ngapi na mbingu. Kama wao wanakaa na malango ya kuzimu, mimi nakaa na malango ya mbingu. Sema amina kama unanielewa Bwana.
Amen. Hallelujah. I take enough time before the presence of God. And when I come out, I've understood what the heavens has and what the enemy has been planning against my life.
Sikiliza nikwambie Bwana.
Listen to what God is saying.
Ikiwa tumesoma asubuhi kutoka kitabu cha Ayubu 38
As we read in the morning from the book of Job chapter 38, verse 17,
mstari wa 17, anasema umeyaona malango ya kuzimu.
the Bible asks, have you seen the gates of hell?
Hajasema umeona mlango wa kuzimu.
It doesn't say that have you seen the gates of hell.
Anasema umeyaona malango ya kuzimu.
It talks about the gates of hell.
Yako mengi tofauti tofauti yanawakilisha kuzimu.
There are many of them. Different of them. And they represent hell.
Na Biblia inaniambia tunapokaa katika roho,
And the Bible tells me, as we stay in the spirit,
naruhusiwa kwa sababu
we are allowed inside because
pazia la hekalu limepasuka.
the tent has been broken.
Naruhusiwa kuingia patakatifu,
We are allowed to get into the Holy of Holies, the Holy of Holies, through the blood of Jesus.
patakatifu kwa damu ya Yesu. Mungu anaponitaarifu wamekaa kikao, watu walioacha njia wananitakia mabaya,
When God allows me to realize or to know that these people have been sitting down to plan against my life, they have been laying traps, evil traps against me.
wananitegea mitego mibaya, namwambia Mungu nifanyeje?
I ask God, what am I going to do, God?
Saa ingine ananyamaza.
Sometimes he's quiet.
Kama amenyamaza, najua kuna plani,
When he keeps quiet, I know there is a plan.
kuna kitu anapanga,
There is something that he's planning.
na mimi nakaa huko na nyamaza.
And I stay there and I keep quiet.
Ninapokaa na nyamaza, baada ya muda mbingu zinafunguka.
And when I keep quiet, after some time, the heavens opens.
Mbingu zinapofunguka kwangu, maana yake kikao cha mbinguni kinakaa na mimi.
When the heavens open, then the heavenly sitting sits down.
Kinapokaa na mimi, nataka nikuulize swali.
When they sit together with me, I want to ask you a question.
Nani aliyekaa na mbingu na nani aliyekaa na kuzimu, halafu kuzimu ikamshinda?
Who sat with heaven and who sat with hell, and then he was defeated by hell?
Yupo?
Is there a person?
Kama hakuna, nikimaliza kukaa na mbingu, Mungu anaambia omba juu ya hili, alafu nyamaza kimya, alafu futa yale maneno yao, futa vikao vyao, alafu tembea pole pole mwanangu, watakuona kwa macho, hakuna kitakachotokea.
If there is nobody, after I stay with the heaven, the
Sema amina.
God tells, hallelujah, God tells me, cancel this and cancel this, cancel their plans, and then they will see me walking majestically.
Wakati wanainuka, wamenena mabaya, waungaungana namna hii,
When they rise against me, and they have spoken evil against my life, and they are wishing me evil, evil.
wananitakia mabaya. Saa hiyo Mungu ananipa ujumbe wa kwenda kuvunja laana Meru.
That time God gives you a message to go and break curses in Meru.
Wakati wanapanga mabaya, ndio wanasema tunamaliza wiki hii.
When they are planning evil, and they are saying this week we are going to destroy them.
Saa hiyo Mungu ananipa ujumbe wa kwenda kuvunja laana Mbeya.
That week God gives me a message to go and destroy curses in Mbeya.
Wanashangaa mtu huyu anakuaje?
And they wonder what is wrong with this person.
Alafu wanasikia ushuhuda nilipoenda Mbeya,
And they hear the testimony when I went to Mbeya.
ilikuwa mwezi wa 4.
It was in April.
Mvua zinanyesha, viwanja vimejaa maji.
There was a lot of rain.
Nilimpata huyu ndugu huko kutoka Mbeya,
I met this brother in Mbeya
na maaskofu wengi wako pale.
and other bishops who are here.
Kutoka hapa mpaka Mbeya mpaka Kyela ni kilomita 900.
From here to Mbeya, it's 900 kilometers.
Alafu Mungu anasema nakutuma majira haya ambayo watumishi wengi wanajua mvua zinanyesha, mimi nakutuma wewe.
And God said, I'm sending you during this rainy season because many servants of God know that it's raining.
Wakati huo majira hayaniruhusu,
During that season, the season was not right for me.
lakini kwa kuwa nimekaa na mbingu,
But because I had stayed in the presence of God,
na mbingu ikaniambia kuna watu wanaomba laana juu yako,
and the heavens said that there are some people who are cursing you.
wanaomba mikosi juu yako.
They are praying that you may have a lot of trouble.
Mungu anaambia kwa sababu hawajajua nimekutenga.
God told me because they don't know that you have set me apart.
Alafu ghafla akaniambia nenda Mbeya mwanangu,
And then he told me suddenly, go to Mbeya, my son.
kavunje laana, nitakuwa pamoja na wewe.
I am going to be with you.
Kwa maneno mengine kama sema waache kwenye mataa, wewe twende kwenye kazi yangu.
In other words, you leave them alone. Go to my work.
Sema amina kama unanielewa.
Hallelujah.
Saa hiyo naondoka naenda Mbeya.
During that time, I left and I went to Mbeya.
Kuna watumishi wangu, Mungu awabariki sana, maaskofu kutoka Mbeya.
There are servants of God here in
Hawa watu hata Hata kama ni moto basi walipita kwenye moto pamoja na mimi.
These servants of God, they passed through fire together with me.
Kwa sababu kipindi hiyo hata miundombinu ilikuwa imekatika katika, barabara zimeharibika, watu wanakufa na mafuriko ya maji.
Because there was no infrastructure, the rain had destroyed everything and people were dying because of the flood.
Saa hiyo ndio Mungu ananiambia nenda kahubiri neno langu.
And during that time, God sent me to go and preach the gospel.
Namwambia Mungu, nani atakuja kwenye mkutano mvua zinanyesha?
I asked God, who is coming to the meeting?
Mungu ananiambia, si nikwambia mwanangu nenda pamoja na mimi.
God told me, I assured you that I'm going to be with you.
Lakini kumbuka nilikuwa nimekaa kwenye maombi kwa sababu kuna watu watumishi walioacha njia, wameungana, wamechukia hii huduma wanaposikia ushuhuda kwenye redio, kwa hiyo wananiombea mabaya.
But remember, I had already heard that there are some servants of God who had already sat and they were planning evil against my life because they don't like my ministry.
Mungu akaniambia nitakuwa pamoja na wewe, nenda Mbeya mwanangu.
God told me, I'll be with you, go to Mbeya, my son.
Kila anisikilizaye atakaa salama.
Whoever hears my voice will be safe.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nikaenda Mbeya.
So I went to Mbeya.
Maaskofu wangu wakanipokea.
My bishops received me.
Nikaona moyoni wana imani lakini mwilini wamedhoofika.
I saw them, they were having faith in their hearts, but in the body, in the physical, they were just very weak.
Wakaniambia, lakini bishop, tuambie ukweli. Mungu amekuambia, maana hapa italeta aibu.
They told me, Bishop, please tell us the truth. Has God really sent you here? Because this one we are going to be ashamed.
Hao hapo.
They are here.
Baada ya kuhakikisha Mungu ameniambia,
By being assured that God had already spoken to me,
wanajua siongezagi maneno.
they know very well that I don't add any words.
Nilipowahakikishia wakaniambia basi inatosha, inatosha.
When I assured them, they said, Bishop, it's okay. It's okay.
Wao wakamtafuta huyu mwimbaji.
They looked for this singer.
Huyu ni kijana ambaye ni mtu wa imani,
This is a man of faith.
sio mtu wa kujikuza.
He is not a man who lifts himself up.
Kama ni waimbaji wako wengi sana, mastaa wengi sana.
Like now there are so many singers.
Mungu aliniambia huyu kwa sababu nimeandaa moyo wake hajiinuagi.
And God told me, because I've already prepared his heart, he doesn't lift himself up.
Si mtu wa kujiinua.
He is not a man who is full of pride.
Unaweza ukamlaza kanisani, unaweza ukamlaza nyumba yeyote,
You can find himself in church. You can make him to sleep anywhere.
hutaona analalamika.
And he will not complain.
Mungu ananiambia ninaandaa vyombo kama hivi.
He's preparing such vessels.
Kwa hiyo watumishi waliongozwa na Roho wa Mungu
So the men of God were led by the Spirit of God.
wakamleta.
They brought him.
Huyu baba amekunja suruali mpaka hapa,
This man of God had held his trouser up.
uwanja umejaa maji,
The field was full of water.
mvua zinanyesha.
There was a lot of rain.
Matokeo yake
The result,
nimewekewa mwavuli namna hii, hata spika tulio azima,
they had to use an umbrella.
zile vyombo vya muziki ambao tulikodisha
Even the musical instruments that we had rented,
vimefunikwa na makaratasi, maana mvua inanyesha.
they were all covered with papers because the rain was too much.
Sasa watu wanajiuliza, matangazo ya redio tumetangaza
So people are asking themselves, we have been advertising.
kule Mbeya,
We have been advertising all over Mbeya.
sasa watu watakujaje kwenye mkutano mvua zinanyesha?
How are people coming to the meeting when it's raining?
Na wataingiaje kwenye ule uwanja mvua maji mpaka huku?
And how are they going to get to the field because it's flooded?
Nikamwambia Mungu, niko tayari Baba.
So I told God, I'm ready.
Arusha nalaaniwa na watumishi walioacha njia,
Arusha, there are some people who are cursing me.
na wewe unaniambia nije Mbeya wakati unajua mvua inanyesha.
And now you have sent me to Mbeya whereby the rains are too much.
Unasemaje kwa ajili ya jina lako?
What are you saying because of your name?
Akaniambia nenda uwanjani.
And he told me to go to the field.
Tukaenda uwanjani na hao watumishi wa Mungu.
We went to the field with these servants of God.
Hakuna mtu.
And there is nobody.
Vyombo vinaimba mpaka saa 11 jioni, hakuna mtu.
The vessels, the instruments are making songs until evening at 5, but there is nobody.
Wakaona usiku naingia.
And so that the night was coming.
Ninayaeleza haya kwa sababu hao watumishi wapo.
I want to say this because these servants of God are here.
Matokeo yake, Mungu niliposimama nimewekewa mwavuli, mvua zinanyesha.
The result, when I stood, and they are using an umbrella to cover me,
Mungu akawaambia, waambie wale watu wasogee sogee.
God told me, tell those people who are very far away to draw near.
Nikaanza kuwaita watu, njooni, Mungu anawapenda.
So I started calling them, please draw near. God loves you.
Njooni niwaambie kitu ambacho Mungu ananiambia.
Please come, I tell you what God is speaking to my life.
Njooni wana wa Mungu.
Please come, children of God.
Asema huyu baba gani anatubembeleza bembeleza huyu?
And they wondered, who is this kind of a man who is just soothing us to come?
Wakaanza kusogea mmoja moja.
They came closer, one after the other.
Akaanza kuja.
They came drawing closer.
Mvua zinanyesha.
And the rains are too much.
Walipokaribia,
When they came closer,
Mungu akaniambia wamefika kama watu 50 60.
they came around 60, 50 people.
50 hivi kama 60, hata sijui kama inafika vizuri.
About 50 or 60 people.
Si ndio? Wachache.
Very few people.
Uwanja ni mkubwa wa mpira.
And the field is too big. It's a football pitch.
Kama aibu.
It was just a big shame.
Usiku naingia.
And it is coming to night time.
Mvua za Mbeya ni kama mvua za Western kule Kenya.
The rains in Mbeya, it's like those ones of Western Province in Kenya.
Zinanyesha zo hakika hazikatiki.
They rain throughout. The rain goes throughout.
Walipokaribia Mungu akaniambia waambie kwa mkono wangu naenda kuzuia ile mvua.
When they came closer, God told me, through my mighty hand, I'm going to stop these rains.
Nikasikilizia vizuri.
So I listened well.
Waambie naenda kuzuia ile mvua kwa mkono wangu.
Tell them I'm going to stop the rains by my mighty hand.
Nikachangamka kama mtumishi kidogo.
So I arose like the servant of God.
Nikasema sawa, kama namna hiyo hapo sawa.
So I was excited now.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Usikatae kipimo wakati Mungu anakupeleka kwenye daraja lako.
When God tests you and he's ready to take you to your place,
Ukishaelewa kwenye uwepo wa Mungu, mtu yote asibadilishe mawazo yako.
when you understand that you're in the presence of God, nobody should change your mind.
Wacha wakuone ni mshamba kwa muda mfupi, lakini watakuja kukufuata nyuma.
Let them see you to be very primitive, but they will follow you afterwards.
Mtu akitaka kunifuata, Biblia inasema, na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake, kisha anifuate.
Whoever wants to follow me, he has to deny himself. He has to carry his cross. Then he follows me.
Kubeba msalaba maana yake una majukumu uliopewa na Mungu.
Carrying the cross, it means you have responsibilities you've been given by God.
Wakati wengine wanashuku kwamba ni kweli au si kweli.
When others are wondering, is it true or false?
Usipoteze muda na wao.
Do not waste your time with them.
Waache watajua mbele ya safari.
Leave them alone. They will know later.
Sema amina kama unanielewa.
Hallelujah.
Niliposikia hivi nikamwambia njoni waambie. Sasa jioni mvua zinanyesha. Nikamwambia sasa Mungu ananiambia mkono wake Mungu sio wa kwangu. Mkono wake Mungu unakwenda kusimama angani.
So when they came closer, I told them, the mighty hand of God is going to the rains.
Mkutano ulikuwa ni wa siku 4.
Remember, the meeting was supposed to be for 4 days.
Nikamwambia sasa hivi mtawatangazia na watu wengine hakutanyesha mvua siku zote 4.
I told them, now go announce to other people that for the rest of the 4 days, there is not going to be rain.
Iambieni na serikali yetu itengeneze miundombinu kwa siku hizo zote 4.
Tell the government even to make our roads for the 4 days.
Maana mkono wa Mungu umezuia mvua pale.
Because the hand of God is going to hinder the rains from raining.
Nikasema katika jina la Yesu, amen.
I said in Jesus' name, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua Yesu alikuwa anatoka kwenye maombi usiku kucha.
You know, when Jesus was coming from the mountain for prayer,
Anakuja kirahisi tu, anakuta mama mmoja mjane, kijana wake amekufa, ndio huyo huyo mmoja.
he comes in a simple way and meets this widow whose son had died.
Anafika anawaambia fungua jeneza.
And he tells her, open the casket.
Watu wanalia wote, hakuna matumaini.
People are crying because there is no hope.
Wanafungua jeneza alafu anasema kijana inuka.
They open up the casket and he says, young man, arise.
Anaongea na mauti. Anaongea na maiti iliyotoka mochwari.
He's speaking to a dead person. Is he okay?
Maiti iliyopoza mochwari saa nyingine siku 2 3.
You know, a dead person who has been there dead for 2 days.
Imejaa barafu ya mochwari.
He is just full of the ice from the mortuary.
Anatembea pole pole, anasema kijana inuka.
And he walks slowly and he says, arise, young man.
Nataka nikuulize swali moja.
I want to ask you a question.
Kijana alipoinuka mbele ya umati wa watu,
When the sun arose before the people, how did people see Jesus?
watu walimuonaje Yesu? Hata kama ulitaka kumzoea, utamzoea tena?
Even if you had gotten used to him, you are going to run away from him.
Utamkimbia? Sema amina kama unanielewa.
Hallelujah.
Niliposimamisha ile mvua
When I stopped the rains
na nikatangaza yale ambayo nilitangaza Mbeya,
and I declared whatever I declared in Mbeya,
siku zote 4 hakunyesha mvua.
for the 4 days there was no rain.
Watu wakawa wanasema twendeni kwenye yule mkutano wa yule mtumishi aliyesimamisha mvua.
And people started spreading the gospel. Let's go for the meeting of that man who stopped the rains.
Walipokuja wakakutana na maagizo ya mbingu.
When they came, they met God in the field.
Nikayafanya kwa uaminifu.
And I did it faithfully.
Nikanyenyekea mbele za Mungu
And I humbled myself before God as a steward of the Lord Jesus, knowing that I'm doing it for my position.
kama wakili wa Mungu, nikijua nafanya sehemu yangu na wengine wataitwa watafanya sehemu yao.
Because others who have been called will do their position.
Nikampendeza baba yangu, nikijua nyuma kuna watu wananilaani.
And I pleased my Father, because I knew behind There were people who were cursing me.
Nikijua watu nyuma wanatafuta uhai wangu.
I knew there are people who were looking after my life.
Nikafanya kwa uaminifu.
And so I did it faithfully.
Watumishi wale tukamaliza, wakawa na nguvu kubwa.
So the servants of God were made strong after we finished the meeting.
Wakaniaga, wakaniambia, askofu, nenda salama.
They said bye-bye to me, and Bishop, I left.
Niliporudi Arusha, yale ambayo yalikuwa ni magumu kwa watoto wangu, Mungu akayanyoosha.
When I came back to Arusha, those things which were hard for my children, God made them easy.
Zile baraka ambazo nilikuwa sina, Mungu akaniambia nakuongezea na gari lingine zuri kuliko, akanipa gari.
Those blessings that we were desiring, God released a blessing and I was given a better vehicle.
Arusha gharama kubwa ya mashamba. Bwana akaniambia nakupa barashishi nyingine ya shamba, akanipa zaidi ya eka 3.
And God gave me a farm for 3 acres.
Sema amina kama unanielewa. Maadui waliposikia, mioyo yao ikasheki.
When the enemies heard of this, and their hearts were shaken.
Wakasema mbona hatuoni yatokee tuliyoyanena?
How comes we don't see the results that we were desiring?
Ukienda kanisani, Bwana akaendelea kuliongeza kanisa.
When we go to church, the Lord started expanding the church.
Akaniletea na watu wakubwa serikalini.
He brought people from the government.
Akaniletea wafanyabiashara wakubwa.
He brought many businesswomen and men.
Akaniletea na wale maskini wa mwisho kabisa.
And he also brought the poor of the poor.
Nikawapenda, nikawaheshimu, nikawakumbatia.
And I loved them. And I respected them. And I embraced them.
Nikajua Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu?
And I knew that if God is on my side, who can be against us?
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you can understand.
Maadui wanaharibiwa na mafanikio ya watumishi wa Mungu.
The enemies, they are destroyed by the prosperity of the men of God.
Nenda kafanikiwe, nenda kainuliwe, nenda kawe fimbo ya maadui zako.
May you go and prosper. May you go and be lifted up. May you go and be a rod to beat your enemies.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Haki zako zimeachiliwa, baraka zako zimeachiliwa, hawatakufunga tena.
Your rights have been released. Your blessings have been released. They will never bind you again.
Oh!
Hallelujah.
Leo wameyeyuka, kila siku wanamsikia Gasumbe.
Today they are melting because every night they hear about Sumbe.
Wengine walifikiri labda anafanyaga miujiza ya mazingaombwe,
They thought that I do some magic work.
wakanichunguza huko kanisani,
So they searched me in church.
wakasema kwenye mkutano nje, kwa sababu anaenda huko Meru, huko huenda akashindwa.
They said if we go to Meru, we are going to.
Huko naye wakaja na waona tu wanakuja.
They came to Meru and they were trying.
Walipokuja wakakutana na Mungu waziwazi, wakarudi kama Laban.
And they came and met God. And they went back holding their hands.
Akina Labani wanarudi nyuma.
Hey, Laban had to get behind him.
Hallelujah!
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Woo! Laban.
Mshangilie Yesu, maana Labani wako anarudishwa nyuma.
Oh, clap to Jesus because Laban's are getting behind us.
Shangilia Yesu, maana Labani anarudishwa nyuma.
Oh, Laban's are being retreated.
Jesus.
Yesu.
Shangilia Yesu, maana Labani wako aliyezuia maisha yako, aliyezuia huduma yako, anarudishwa nyuma.
You clap to Jesus because your Laban who has been seeking your life, whoever has destroyed your life, is being brought behind.
Aibu itakuwa juu yao, wala usiwaombee rehema.
He is going to be ashamed. And don't pray for them for mercy.
Unyamaze kimya, maana mkono wa Mungu uko juu yako.
Just keep quiet. Because the hand of God is upon you.
Wow!
Hallelujah.
Jesus. Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you.
Karabashaka.
Oh,
Karabashika. Haki za watumishi zimefunguliwa.
the rights of the servants of God have been released.
Karabashaka. Karababashika. Yale walionena luzu juu yako imebadilishwa, imekuwa Betheli.
Whatever negatives they have spoken against your life, they have been changed.
Utasimama mbele ya makusanyiko, utasimama mbele ya watumishi wenzako, utasimama, wataona huyu mtu ana kitu ambacho sisi hatuna,
You will stand before the servants of God and before men of God, and they will realize because your rights have been restored.
maana haki yako imerudishwa. Roko bashaka masika.
Hallelujah.
Loribo sandara boloribo sika.
Hallelujah. Hallelujah.
Rikorobo shaya narabosia.
Oh, hallelujah, Jesus.
Litarababashika marabobosa. Litaramana masitaramalotobosa. Litaramano masandarabobo. Jilaraboloni na masida bolabo. Litamasandaraboboshika. Horibamasa.
Nataka niseme kweli mbele za Mungu aliye hai.
I want to say the truth before the mighty God.
Maneno haya ya mwisho wakati umesimama.
These words, they are my final words as I stand here.
Wakati tunamwabudu Bwana,
When we were worshiping the Lord,
tukiongozwa na watumishi wa Mungu hapa,
and we were being led by the worship team here,
nimeona msururu wa watu wengi,
I've seen a congregation of many people.
na mbele amesimama mtu mzee wa makamu anatembea na fimbo,
And in front of them, I saw somebody who is of age.
alafu wanavuka mto mrefu sana.
And they are crossing over a river, a big river.
Wakati naabudu naangalia yale maono, nasikia furaha kubwa.
And as I was looking at the congregation, I was feeling a lot of joy.
Alafu mtu mmoja akanisogelea mwenye mavazi meupe akaniambia hivi,
And somebody who had white garments came to me and told me,
hao walikuwa ni wana wa Israeli wanavuka mto Yordani kuingia nchi ya ahadi.
these are the children of Israel as they were crossing over to the Red Sea, to the promised land.
Kaniambia hawa ni watumishi wangu sasa nawavusha kuingia nchi ya ahadi kwenye haki yao.
And these are my servants. I am causing them to cross over to their promises.
Na yale mawe ambayo waliyaokota kwenye mto kwa maagizo ya Mungu kuyaweka nje ya mto,
And the stones that they picked from the river so that they made an altar with them.
waliambiwa itakuwa ni kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo, wakiuliza kulikoni waeleze.
They were told that it shall be a remembrance for the generations to come so that they can be able to recall what happened.
Ndipo Bwana kaniambia maneno haya ambayo ameyatamka kupitia kinywa changu yatakuwa kumbukumbu ya kwamba yeye ndio alikuja kuwatoa mahali mlipokuwa na kuingia kwenye ahadi.
And that's why God has told me that it is going to be a memory to us that God has come to deliver you from the place you have been.
Lakini neno la mwisho nataka niseme,
But the last word I want to say this.
wakati Mungu ameruhusu nikasema juu ya huduma ambayo nilipitishwa,
When God has allowed me to testify about what I went through,
kupitia mapito hayo niliyoinukiwa vibaya na watu wakaungana kuniombea vibaya walioacha njia.
through whatever people had been planning evil against my life and praying against my life,
Elewa, ilikuwa ni kwa msaada wa Mungu tu nikaelewa.
remember, it is just by the help of God that I was able to understand.
Elewa ni kwa sababu nimekaa mbele za Mungu akayafunua mbingu nikaelewa.
And I had stayed in the presence of God, and so he revealed it to me, and then I was able to understand.
Na wakati nimefanya vizuri kwa uaminifu wake alivyonitaka,
And when I did everything right, faithfully before him,
na mwisho nikakwambia leo kanisani Mungu akanijalia kuleta watu wa aina zote.
and finally, God allowed many people of different calibers to come into the church.
Kaleta wasomi wa hali ya juu,
He brought people who are learned.
kaleta watu wenye heshima zao,
He brought people who have got their own honor. They have been honored.
akaleta watu wa serikali,
He brought people from the government.
akaleta madaktari, akaleta mpaka na maskini wa mwisho.
He brought doctors. He also brought the poorest of the poor.
Na nikakwambia wale maskini na wakumbatia na wapenda,
And I told you, I embrace those poor people.
kwa sababu Bwana alinifundisha kaniambia,
Because God taught me,
nilikuja kama masikini japokuwa na watajirisha wengi.
I came as a poor person, though I make many rich.
Kaniambia angalia nilikokutoa ulikuwa maskini wa mwisho.
Remember where I took you from. You are the poorest of all.
Kila napoona mtu maskini najua Yesu ndio anamwezesha kutoka maskini kwenda kwenye utajiri.
Every time I see a poor person, I know that it is Jesus who can pick him up and cause him to be rich.
Umenielewa kitu nasema?
Have you understood?
Nakumbuka Biblia inasema kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mistari ya 20 mpaka 25.
And the Bible says in 1 Corinthians chapter 12, verse 20 to 25.
Biblia inasema vile viungo vidhaniwavyo kwamba vina heshima havina uhitaji,
The Bible says, those vessels which seems to be not honored, they are not needed.
lakini vile viungo vidhaniwavyo kwamba havina heshima twavihitaji sana.
Those vessels which seems have got no honor, they are the ones that we need.
Haimaanishi kwamba siwajali wale ambao wako juu,
That does not mean that I don't care about those people who have been honored.
na wajali sana na waheshimu mno,
I really take care of them and I honor them.
na ninambariki Mungu anaowapeleka stage ya juu.
And I bless God for lifting them up.
Lakini wale ambao wako chini,
But those who are very low,
wakati mwingine wanaogopa watu waliofanikiwa kidogo,
sometimes they fear those people who are rich.
na wamekuja kanisani kwako.
But they come to your church.
Nani mwenyeji wao?
And who is their guest?
Nani atakayewakumbatia?
Who is going to embrace them?
Nani atakayewaonyesha kwamba mnaweza kutoka hapo kwenda mahali kwingine?
Who is going to show them that they can move from where they are to a better place?
Kila anapopata nafasi na wakumbatia na kuwaonyesha na wajali kutoka moyoni.
Every time I get an opportunity, I embrace them and I show Them that I care for them.
Bwana ananikumbusha,
And God is telling me,
kwa kuwa Mungu amekuvusha,
because God has made you to cross over, He has restored your rights.
amerudisha haki yako, Na watumishi wanaenda kuinuliwa haraka kama ambavyo nimesema, kama alivyowaita mwanzo.
And the servants of God, you are going to be lifted as fast as I told you in the morning.
Wajali sana maskini kuliko wale ambao maisha yao yameshaenda juu.
Let them take care of the poor people more than the rich people.
Wajali hao watu ndio watakwenda juu na hao watu watafuata kwenda juu.
Let them take care of the poor people, and that's when I'm going to lift them up and they will follow me.
Na Mungu atalijenga kanisa hata kama watu wananena nini, watabaki kama Laban na wao utaendelea kwenda juu.
And God is going to build up the church. They are going to remain behind as they talk like Laban, but you're going to press forward.
Asanteni, Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Asante sana sana sana.
Thank you so much. Thank you for listening to me. God bless you. God bless you so much.